Iwe Kama ambavyo amezungumza kwa habari ya kwamba tuko mahali hapa, jambo moja tu ambalo limetufanya tuweko hapa ni kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upendo wa Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu hapendi mwanadamu aliyemuumba apotee, bali anataka siku moja ambapo mwanadamu mara baada ya kufa aingie katika uzima wa milele wala asipotee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni neema ya ajabu kujikuta umepata nafasi ya kusikia maneno haya ambayo unayasikia leo. Kwa nini tunaona kwamba hii ni neema? Kwa nini tunaona kwamba huu ni upendeleo? Kwa sababu wako wengine ambao walikuwa kama sisi, lakini kwa bahati mbaya sana kwamba leo hawajaweza kuiona hata kidogo. Yamkini walikuwa wamepanga mambo mengi mazuri ya kwamba kesho ikifika nitafanya moja, mbili, tatu. Yamkini walipanga mambo mengi mazuri ya kwamba kesho ikifika nitakwenda mahali fulani na kufanya mambo fulani, lakini kwa ajabu ni kwamba kwa bahati mbaya walijikuta hawako tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ukisikia maneno kama haya, jisikie kupendwa na Baba yako wa mbinguni. Jisikie kuthaminiwa na Baba yako ya mbinguni. Jisikie kwamba mimi ni nani hata niweze kusikia maneno haya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi amekwisha kuomba, nami tuna maneno machache ambayo tunakwenda kukusikizisha. Na neno la Mungu la msingi litatoka katika kitabu cha Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel sura yake ya 18. Unaweza ukasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Ezekiel kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu mpaka mstari wa 4, alafu tutaruka tutasoma ule mstari wa 20. Kitabu cha Ezekiel sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, halafu taruka utasoma mstari wa 20. Karibu.
Amen. Neno la Bwana linasema Ezekieli 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana wakatiwa ganzi la meno. Mstari wa 3. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana. Roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20. Neno la Bwana linasema,
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la Mungu ambalo Mungu ameona vyema tupate kulisikia siku ya leo.
Amen.
Maandiko yanasema Mungu akatokea akawaambia, akasema kuna sababu gani ya kutumia hii mithali ambayo nimesikia watu wakiitumia, ambayo watu wanasema baba amekula, asema maana yake nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema baba amekula zabibu mbichi nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Anasema kuna sababu gani ya kutumia mithali hii? Anasema hapana, kuanzia sasa hamtakuwa na sababu ya kutumia mithali hii. Kwa nini Yesu anawakataza kutumia vile?
Amen. Ndiyo.
Anasema hapana, kwa sababu hakuna Ushirika kati ya yale aliyoyatenda baba na ushirika wa yale ambayo atakuwa kuyatenda mtoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hivi dunia imefika mahali ambapo ni pabaya.
Ndiyo.
Kuna watu ambao wanatembea katika vifungo. Kuna wengine wanatembea katika vifungo vya magonjwa.
Ndiyo.
Lakini utamsikia utasema, ah, hili gonjwa sio kwamba ni langu tu. Hata baba yangu alikufaga kwa ugonjwa huu. Hata mama yangu alikufa kwa ugonjwa huu.
Ndiyo.
Hata bibi yangu alikiugua miguu. Na alikufa kwa ugonjwa wa miguu. Kwa hiyo ninateseka nikijua kwamba huu ni ugonjwa wa ukoo unatutafuna wote, kama ilivyokuwa kwa baba ndivyo ilivyokuwa kwangu. Kwa sijuti, kwa sababu ninajua ni gonjwa la ukoo. Katika vifungo wakijua kwamba ni kawaida kwa sababu bibi alikufa kwa hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini neno la Mungu linasema hamtakuwa na sababu tena ya kutembea katika sheria hiyo. Hamtakuwa na sababu tena ya kutumia mifano hiyo.
Ndiyo.
Kwa sababu mimi Mungu, sikieni niwaambie, anasema roho zote mali yangu.
Amen.
Kama ilivyo roho ya baba mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
Amina.
Lakini Mungu anasema roho ile itendayo dhambi, hiyo peke yake ndio itaweza kufa.
Ndiyo. Kabisa.
Wala mwana ataweza kuchukua uovu wa baba yake. Wala baba ataweza kuchukua uovu wa mwanae.
Ndiyo.
Lakini yule ambaye itakutwa dhambi ndani yake, huyo ndiye atakayekufa peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake mwana hawezi kuchukua dhambi iliyotendwa na baba yake. Kama laana ya ugonjwa ilimpata baba kwa uovu aliyokuwa nayo, mimi nitaweza kujitenga pale ambapo nitaamua kujitenga mbali na ile dhambi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nisiwe mateka wa dhambi.
Amen.
Nitaweza kujitenga na nikakaa salama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema roho ile itendayo dhambi mwanadamu, hiyo ndio itakayokufa peke yake. Ndio maana mahali pengine Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Ndiyo. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba dhambi peke yake ndio iwezayo kumtenga mwanadamu na Mungu wake, ndio iwezayo kumtenga Mungu na muumbaji wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikumbukwe ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye alijikuta yuko tu duniani, amejikuta tu ametokea, imekuwa kama surprise, amejikuta yuko duniani.
Ndiyo.
Hapana, Kila mwanadamu ambaye yuko duniani anaishi, anapumua, hiyo pumzi amepewa na Mungu.
Hayupo. Amen.
Na kwa nini Mungu amempa pumzi na mwingine wakati amekufa, mwingine ameondoka? Amekupa pumzi akiamini ya kwamba yamkini mwanangu atasikia maneno ya uzima, akaamua kugeuka kuacha dhambi, akaamua kukimbilia njia ya uzima.
Amina.
Nami Mungu nikamuokoa, nami Mungu nikamponya, nami Mungu nikamwonyesha njia impasayo.
Ndiyo. Amen. Amina.
Hayo ndiyo matarajio ya Mungu kwako.
Amen.
Hayo ndiyo matarajio ya Mungu kwa mwanadamu.
Kabisa. kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natakiwa tuishi katika maisha ya kutojisahau wanadamu. Kufumba na kufumbua saa usiyozani, utajikuta hauko tena. Saa usiyozani, utajikuta umelala hauko tena.
Ndiyo.
Wala hakuna mtu ambaye ataweza kukuamsha.
Ndiyo.
Wala hakuna mtu ambaye ataweza kupanga mipango yako na wewe tena.
Hayupo.
Itakuwa imetoka.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hili neno la uzima limekuja kwetu. Anasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mungu achangamani na dhambi.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema maana kwa jinsi hii akisema alipenda dunia, hazungumzi na kitu ambacho hakina masikio, bali anazungumza na wanadamu.
Ndiyo. Kabisa. Amen.
Ya kwamba maana kwa jinsi hii Mungu alimpenda mwanadamu tena sana.
Ndiyo.
Anasema akaamua kujitoa, akaamua kaja, akaamua kuacha enzi na utukufu, akaamua kuja kukaa katika dunia hii iliyo na uchafu mwingi, dunia hii iliyoharibika, ili akupate mwanadamu, ili akutoe katika uzinzi, uache usiwe mzinzi tena, uende ukafanye mema, akutoe katika ulevi, usiwe mlevi tena, toke huko uanze kutenda mema.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ndio ambayo Mungu alikuja kuyafanya kwetu.
Amina.
Ya heri ukawa na masikio ya kusikia ukasikia.
Ndiyo.
Heri ukawa na macho ya kuona ukaona.
Kabisa kabisa.
Dunia imeharibika mwanadamu, dunia haifai tena, dunia imeisha, dunia imechoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu anatupenda, Yesu anakupenda Hatuko mahali hukumu mwanadamu, hatuko mahali hapa.
Anatupenda tena sana.
Wa motoni.